Hatua madhubuti kukomesha matukio ya utekaji nchini. Mtu anayeitwa Clayton Revocatus Chipando Baba Levo anapata wapi ujasiri? Anapata wapi nguvu ya kunidhihaki, kunichafua na kusambaza taarifa za uongo dhidi yangu juu ya matukio mawili ya utekaji yaliyonitokea, akisema sijawahi kutekwa, bali nilijiteka mwenyewe mara mbili, na mara ya kwanza nilikutwa Iringa kwa mpenzi wangu, na mara ya pili nilidanganya kwamba nilitekwa wakati sio kweli. Clayton Revocatus Chipando Baba Levo amekuwa akirudia rudia kauli hizi za uongo mara kwa mara katika majukwaa tofauti na maeneo mbalimbali bila kujali athari yake, huku akijua si kweli, ni uongo. Mara ya kwanza alitamka kupitia chombo chake cha habari cha 7 Media tarehe 6 Julai 2025 asubuhi katika ofisi kuu ya 7 Media, 7 Media HQ Mikocheni jijini Dar es Salaam. Clayton Revocatus Chipando alitamka maneno haya ya uongo dhidi yangu huku akijua fika maneno hayo ni ya uongo. Alisema Abdul Nondo ndiyo mtu pekee ambaye aishajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara ya kwanza mara mbili, muulizeni Abdul Nondo, mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Umenielewa vizuri? Akiongea na vyombo vya habari huku akijua taarifa hizi anazoongea si za ukweli, ni za uongo dhidi yangu.
Abdul Nondo ndio mtu pekee ambaye aishajiteka mara mbili. Abdul Nondo mara mbili, muulizeni Abdul Nondo, mara hizi mara mbili anasingizia kwamba ametekwa. Mara ya kwanza akagundulika yuko Iringa. Umeelewa vizuri?
Maneno haya anazungumza kwa ujasiri huku akijua ni uongo na huku akijua maneno haya yana athari kubwa sana kwangu na jamii ya Kitanzania. Mara ya pili aliendelea na tabia yake hiyo hiyo. Mara ya pili alitamka kupitia kundi la WhatsApp la Kigoma Yetu tarehe 15 Machi 2026 kwenye kundi la WhatsApp la Kigoma Yetu mpya lenye jumla ya wanachama 462 ambao ni wanachama, wananchi wa vyama mbalimbali, viongozi wa vyama mbalimbali, vijana, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na watu tofauti tofauti. Clayton Revocatus Chipando Baba Levo aliandika maneno ya uongo dhidi yangu wakati nikiwa katika mjadala na mtu. Alisema, Lumenyela, unabishana na mtu ambaye alishawahi kujiteka mara mbili. Aliendelea na kauli zake za uongo dhidi yangu, na ushahidi tayari tuna ushahidi wote juu ya kauli zake hizi ambazo alizungumza kwenye grupu la WhatsApp la Kigoma Yetu. Lakini hivyo hivyo akaendelea mara ya tatu kupitia chombo cha habari cha Star TV tarehe 3 Mei 2026 siku ya Jumamosi saa 3:30 usiku katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Clayton Revocatus Chipando Baba Levo alifanya mahojiano katika kipindi cha Meda Kuu Live kinachoongozwa na mtangazaji Chifo Demba. Kipindi huwa kinarushwa Star TV Mainstream. Baba Levo aliulizwa, kwa nini unaamini ya kwamba Abdul Nondo anajiteka mwenyewe? Clayton Revocatus Chipando Baba Levo aliendelea kuongea uongo dhidi yangu akisema, kwa sababu mimi namjua Abdul Nondo, anapenda sifa, anapenda atrendi, anapenda apate umaarufu. Kwa hiyo hayo matukio ni ya watu wanaopenda umaarufu. Anatumia matatizo ambayo watu wengine yanawakuta ya ukweli, alafu yeye anabadilisha kwa ajili ya kutengeneza trendi. Mimi nazungumza yeye Abdul Nondo, sababu yeye ndiyo jeshi la polisi, lilimkuta Iringa kwa demu. Ninachokizungumzia, alijiteka Dar es Salaam akaja kujitekua Iringa. Haya ni maneno ambayo Baba Levo aliendelea kuyazungumza
Hoja ya msingi, kwa nini unaamini kwamba anajiteka?
Kwa sababu mimi namjua anapenda sifa.
Kwa hiyo mtu anaweza anapenda sifa kwa namna gani?
Ya anapenda ni ya trendi, anapenda apate umaarufu. Kwa hiyo hayo matukio ni ya watu ambao wanapenda umaarufu. Anatumia matatizo ambayo watu wengine yanawakuta ya ukweli, alafu yeye anayabadilisha kwa ajili ya kutengeneza.
Kwa hiyo hata wengine waliopotea,
Sio wengine, mimi nazungumzia yeye kwa sababu yeye ndo jeshi la polisi lilimkuta Iringa kwa demu. Ninachokizungumzia, alijiteka Dar es Salaam akaja kujitekua Iringa.
Hiyo ndio kaisema kwamba na uoni kwamba unamkosea kusema
Bwana mimi kiuhalisia kama yeye namkosea achukue hatua. Yeah.
uko tayari akupeleke.
Wala hamna shida.
kwa jeuri kabisa, na anasema kama anaona anamkosea achukue hatua. Kwa hiyo Clayton Revocatus Chipando Baba Levo amekuwa akitamka na kusambaza uongo huu mara kwa mara, huku akijua maneno haya ni ya uongo, ni maneno yanayoniumiza, ni maneno yanayonichafua na kuniondolea heshima yangu katika jamii na umma wa Watanzania. Lakini ni maneno yenye dhihaka sio tu kwangu kama mhanga, bali kwa wahanga wengine wa utekaji na ndugu wa wahanga. Pia ni maneno yanayoendelea kudogodesha ukubwa wa matukio ya utekaji nchini ili yaonekane ni matukio ya kutengeneza, matukio ya maigizo na uongo, na kutaka kuaminisha umma kwamba matukio haya hayapo nchini. Ndio dhamira yake. Mimi Abdul Nondo ni mvumilivu sana wa kisiasa. Sio rahisi kuumizwa au kuyumbishwa na maneno ya kisiasa dhidi yangu, ila haya maneno kwangu si maneno ya kisiasa, ni maneno ya uongo na dhihaka dhidi ya utu wangu na maumivu yangu na machungu yangu. Ndugu waandishi wa habari, matukio ya utekaji yamekuwa yakitokea nchini. Ni maneno ambayo yanaumiza sana. Nimeamua kuchukua hatua. Nimemtafuta wakili anayeitwa Hekima Mwasipu na kuonesha dhamira ya dhati ya kufungua kesi ya kashfa, kesi ya udhalilishaji, kesi ya defamation mahakamani. Tayari nimemwagiza wakili wangu msomi Hekima Mwasipu kutoka Matwiga Law Chambers kuanza mchakato wa kufungua mashtaka mara moja dhidi ya Clayton Revocatus Chipando. Na tayari mchakato umeanza tarehe 20. Tumemtumia barua demand notes ya siku 7 Clayton Revocatus Chipando ya kusudio la kufungua mashtaka dhidi yake baada ya siku 7 kama hatotekeleza masharti yafuatayo. Masharti matatu tu. Sharti la kwanza, tumempa siku 7 kuanzia sasa, kuanzia jana tarehe 22, kuomba radhi kwa umma kupitia vyombo vya habari vikubwa na vyombo vya habari alivyotumia kusambaza uongo na kashfa na udhalilishaji huo dhidi yangu. 2, kuahidi umma na Watanzania kwamba hataendelea kusema na kusambaza uongo, bali atazingatia ukweli, uaminifu na uhakika katika taarifa zake anazochapisha mitandaoni na vyombo vya habari, na kwamba atajizuia kutumia vibaya nafasi yake ya kisiasa na chombo chake cha habari cha Seven Media kuumiza watu kupitia maneno ya uongo, udhalilishaji na kashfa. Tatu, kwamba kutokana na maumivu makubwa aliyonisababishia, heshima na utu wangu kuchafuka, kunidhalilisha, kutokana na maneno yake ya uongo, ya kashfa na udhalilishaji dhidi yangu, nimemwagiza wakili wangu Hekima Mwasipu amuelekeze Revocatus Chipando Baba Levo kulipa kiasi cha shilingi milioni 500 Malipo haya ni matokeo ya tabia yake ya kunichafua, kuniumiza, kunidhalilisha na kuharibu taswira yangu mbele ya umma kutokana na maneno yake. Asipotimiza masharti haya matatu ndani ya siku 7 kuanzia jana tarehe 22 Mei 2026, siku aliyopata barua rasmi, hadi tarehe 30 Mei 2026, nitafungua mashtaka dhidi yake kupitia wakili wangu na tutakutana mahakamani. Alete mashahidi na ushahidi wake kuthibitisha mimi kujiteka mara mbili kama anavyonichafua, kunidhalilisha, kunivunjia heshima na kutweza utu wangu mbele ya umma wa Watanzania kwa kusambaza kauli za uongo. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kusema jambo muhimu sana, muhimu sana. Nchini kwetu kumekuwa na matukio ya utekaji. Kutoa taarifa za uongo dhidi ya mtu ambaye amepitia madhila ya utekaji mara mbili, tafsiri yake una nia ovu, una nia ovu ya kurudisha jitihada za Watanzania kupambana, kuiambia serikali ilete majibu dhidi ya matukio ya utekaji. Maana yake unafanya dhihaka katika masuala nyeti yanayohusu usalama wa raia na usalama wa wananchi. Maana yake unafanya dhihaka dhidi ya matukio yanayohatarisha uhai wangu. Leo kwa kauli zake hizi ninaweza nikatekwa tena hapa mimi. Umma kwa kauli hizi anazozitoa Baba Levo kwa umma, umma watanipuuza, watasema huyu bwana huwa anajiteka. Simesikia Baba Levo huwa anasema kwamba anajitekaga, huyo achane naye, huyo amejiteka. Tafsiri yake mnapoteza uhai wa mtu kwa kupuuzia tu, kwa sababu ya maneno ya namna hii. Ndugu waandishi wa habari, narudia tena, mimi ni mvumilivu wa kisiasa sana. Sio rahisi kuumizwa au kuyumbishwa na maneno ya kisiasa dhidi yangu. Haya kwangu sio maneno ya kisiasa, ni maneno ya uongo, dhihaka dhidi ya utu wangu, maumivu yangu, machungu yangu na ya wahanga wote wa matukio ya utekaji. Ni maneno ya uongo na dhihaka yenye nia ya kurudisha nyuma mjadala wa umma wenye dhamira ya kutafuta suluhu na ukomeshaji wa matukio ya utekaji nchini. Ni maneno ya uongo na dhihaka dhidi ya usalama wangu pia. Ni maneno ya dhihaka dhidi ya usalama wa taifa letu na jamii yetu. Hivyo ndani ya siku 7 tunafungua kesi mahakamani. Ushahidi wote atapaswa kuleta, mashahidi wake atapaswa kuwaleta ili kuweza kuthibitisha tuhuma zake dhidi yangu. Na hili linapaswa kuwa funzo kwa mtu yoyote kuleta dhihaka katika masuala yanayohusu usalama wa mtu, usalama wa jamii, usalama wa nchi. Liwe funzo kwa mtu yoyote anayeleta dhihaka dhidi ya uhai wa mtu, uhai wa Watanzania, uhai wa jamii yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Shukrani.
Alijiteka wewe mwenyewe. Nataka kujua hapo kwa upande wako, mna labda mna ugomvi wowote kisiasa?
Sina ugomvi naye. Sina ugomvi naye. Labda yeye dhidi yangu.
Mimi sina ugomvi naye. Najua ni mbunge wa kupachikwa, hilo ndo nalijua mimi. Ni mbunge wa kupachikwa ambaye alishinda, alijipa ushindi kwa mabavu na alipewa ushindi na kesi iko mahakamani. Sina ugomvi naye. Sasa muulizeni yeye kwa nini anazungumza uongo dhidi yangu ikiwa nimeshinda kesi zote mwaka 2018, 2019, 2020. Kwa nini yeye bado anaendelea kulibeba jambo ambalo tayari lilishaamuliwa na mahakama? Lakini tukio la juzi, kitu gani ambacho kinamfanya yeye kuamini tukio langu la utekaji la mwaka 2024 ni tukio la kutengeneza? Sasa ni fursa kwake kuja mahakamani